بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 8 mwezi wa Jumada al-Ula mwaka 1446، katika darsa ya kitabu Riyaadh as-Salihin للإمام أبي زكريا يحيى بن شرف النووي رحمه الله تعالى. Tuendelea na babu sabr na tulifikia قول المصنف رحمه الله تعالى، قالوا عن أبي عبد الرحمن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: كأني أنظر إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم يحكي نبيا من الأنبياء. ابن مسعود رضي الله عنه سما kana kwamba namuona, bimaana inanijia taswira kama namuangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam yahki nabiyan min al-anbiya, akizungumza kuhusu nabii mtume miongoni mwa manabii salawatullahi wasalamuhu alayhim, sala na salamu ziwe juu yao mitume wote. Darabahu qaumuhu faadmauhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akizungumza kuhusu nabii miongoni mwa nabii ambaye alipigwa na watu wake na kaumu yake mpaka akajeruhiwa na damu ikaanza kumtoka, kamwaga damu. Wa huwa yamsahu ad-dama an wajhihi wa yaqul, yule nabii akawa aifuta damu yake kutoka katika uso wake namna watu wake walivyompiga, na huku yasema Allahumma ighfir liqaumi fa innahum la ya'lamun. Allahumma ighfir liqaumi, ewe Mola wangu wasamehe watu wangu, fa innahum la ya'lamun, kwani wao hawajui. Bimaana lau kama wangelikuwa wajua kuwa mimi ni mtume wako kweli wasingenifanyia hivi, lakini hawajui, wasamehe. Muttafaqun alayhi. Na kwa kweli mtume huyu, wako mitume waliopatikana haya, na hili lilimpata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kupigwa, alipigwa Taif, ikawa damu zamtoka, na akasema maneno kama haya: Allahumma ighfir liqaumi fa innahum la ya'lamun. Bali alitumiwa malakul jibal, malaika wa milima, akaja na Jibril mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala in shi'ta an utabbiqa alayhim al-akhshabayn fa'altu, ukitaka ya Rasulullah niamrishe, mimi ni malakul jibal, kazi yangu mimi ni milima tu, ukitaka naweza kuchukua milima miwili, majabali mawili, kisha nikawasaga watu wa Taif katikati ya majabali mawili, nikawamaliza wote. Ukitaka niamrishe. Mtume sallallahu alaihi wasallam waache. Huenda Allah subhanahu wa ta'ala akatoa katika maungo ya watu hao watu watakaomwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na huruma na umma wake na watu wake. Hadithi hii katika fawaid zinazopatikana ndani yake, adhimu rafati nabii sallallahu alaihi wasallam biqaumihi, Katika faida za hadithi hii ya kwanza, adhimu ra'fati nabii sallallahu alaihi wasallam biqaumihi, upole mkubwa aliyokuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam na watu wake. Alikuwa mpole sana na huruma. Wa shiddatu hubbihi alkhayra lahum, na mahaba yake makubwa ya khairi, kuwapendelea khairi watu wake. Mahaba makubwa aliyokuwa nayo katika kuwapendelea khairi watu wake. Na hivi ndivyo anavyotakikana mlinganizi awe na huruma na watu wake na kuwapendea kheri, ifikie mpaka wakimuudhi bado awaombea maghfira, Allahumma ighfir liqaumi fa innahum la ya'lamun, kwa kuogopea isije ikawashukia adhabu kwa kumkhalifu mtume wao, awaombea Allah subhanahu wa ta'ala awasamehe. Kadhalika katika fawaid, bayanu ma laqahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam min shadidi adha al-kuffari fi sabili ad-da'wati ma'a sabrihi wa rahmatihi. Bayanu ma laqahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, tubainishiwa katika hadithi hii yale aliyokumbana nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam min shadidi adha al-kuffar, katika udhia mkubwa kutokamana na makafiri, fi sabili da'wati, katika njia ya kulingania, ma'a sabrihi wa rahmatihi, pamoja na subra aliyokuwa nayo na huruma aliyokuwa nayo, bali wa afwihi, na msamaha aliwasamehe. Allahumma ighfir liqaumi fa innahum la ya'lamun. Kwa hiyo mlinganizi yoyote anayelingania katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala atarajie udhia. Udhia ataupata kutoka kwa watu mbalimbali, atapata udhia, na ule udhia anaopata ni sehemu katika ajili yake anapolingania katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala akiwa na subra. Kadhalika katika fawaid, irshadu duati ila Allah ila ahamiyati at-ta'assi bi Rasulillah sallallahu alayhi wasallam fi sabrihi fi sabili ad-da'wati ila Allah. Irshadu duati ila Allah, hii hadithi ni mwongozo kwa wale wanaolingania katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, ila ahamiyati at-ta'assi bi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, juu ya umuhimu wa kumwiga Mtume sallallahu alayhi wasallam, fi sabrihi, katika subra aliyokuwa nayo, fi sabili da'wati ila Allah, katika njia ya kuwalingania watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tizama Mtume sallallahu alaihi wasallam alipigwa, bali ami yake tu Abu Lahab. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akizunguka kwenye masoko ya watu akiwaambia watu, qulu la ilaha illa Allah tuflihu, semeni la ilaha illa Allah mtafaulu. Hili neno mkilitamka mkilifuata mtafaulu fi dunya wal akhirah. Huku nyuma ammi yake Abu Lahab amfuata amebeba mawe, asema la tusaddiquhu fa innahu ibnu akhi kadhab, msimsadikishe huyo mtoto wa ndugu yangu muongo, huku yompiga kwa mawe. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam la yaltafitu ilayhi, hata mtizame, aendelea kufanya dawa, ampiga mawe wampasua ammi yake tu. Fikiria ammi yako tu akupiga kwa mawe, wakati wewe walingania hujamfanyia chochote, Walingania watu katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, wasimshirikishe na chochote. Basi kosa kubwa ambalo wamchukulia kuwa ni kosa lililofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wao ni kuwalingania wao kumwabudu Allah peke yake, wasimshirikishe na chochote. Leo waweza kumwona mtu kwa maneno tu, ameambiwa maneno tu na Waswahili, basi bwana atafanya vipi dawa? Maneno ya Waswahili ya kawaida, na hasa ukiishi miji ya Waswahili kama Mombasa, ukiishi Malindi, ukiishi miji ya Mambrui, Lamu, si miji ya Waswahili, haweshi kusema wao kwa wao husemana katika majumba yao, utashindwa kusema wewe? Tangaza haswa, anayekuja darasani atapata mkate wa bure, utatukanwa. Sio mfahamu? Kulikuwa na kiongozi alivyoona hali nzito za watu humu wakati wa corona, akawa awapelekea chakula majumbani, wapelekewa unga, tele, mapojo yale na vitu vingine. Jamaa wakatoa klipu waswa, haangalia twaletewa nini, twaletewa unga sima, twaletewa pojo, twaletewa sijui nini. Sadala pia bure, hutaki usichukue. Mombasa hiyo. Sasa kuna watu wakiguswa guswa na maneno ya Kiswahili Kiswahili hivi, basi nitafanya vipi dawa? Wewe fanya dawa. Watu wampigwa mawe, damu ikatoka, na wakafanya dawa. Mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. Sasa vijineno haviumizi, havipasui mwili. Kweli waweza kuudhika, lakini potelea mbali, mwache aseme mpaka achoke, wewe endelea tu. Wewe angalia kwa mfano, kuna misikiti khutba ya Ijumaa dakika 45. Khutba ya Ijumaa hiyo dakika 45. Wakitoka wale watu hawakuelewa kumezungumzwa nini, tuwasikia wasema bwana khutba gani bwana, ndefu kweli kweli bwana. Basi akaja salafi pale msikitini akatoa khutba kwa mfano dakika 12, 13, 15. Watoto wa khutba bwana fupi kweli kweli bwana. Sangeongeza haweshi hawa binadamu wako hivyo. Waridha an-nasu ghayatun la tudrak, ridha an-nas ghayatun la tudrak. Kule kuwaridhisha watu ni mahali ambapo hata ukafanya nini huwezi kufikia, ni lengo ambalo huwezi kulifikia. Kwa hivyo fanya da'wa, chukua mfano mzuri kwa mtume wako sallallahu alaihi wasallam. Hakuangalia kuwa watu wake wamempiga wakamtoa damu, aliendelea hivyo hivyo kufanya nini? Kuwalingania. Wako wale ambao Allah atawatakia khairi, wataikubali ile khairi. Hadithi inayofuata, وعن أبي سعيد وأبي هريرة رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما يصيب المسلم من نصب ولا وصب ولا هم ولا حزن ولا أذى ولا غم حتى الشوكة يشاكها إلا كفر الله بها من خطاياه. Mtume صلى الله عليه وسلم sema hapatikani muislamu min nasabin, na tabu, uchovu, tabu, wala wasabin, wala maradhi, wala hammin, wala kuingiwa na nini, na dhiki katika moyo, kubabaika, wala hazanin, wala huzuni, wala adhan, wala udhia aina yote, wala ghammin, wala kero katika moyo wake akapata kero, hatta shaukatu yushakuha, hata mwiba unapomwingia, unapomdunga ule mwiba, illa kaffara Allahu biha min khataya, isipokuwa hufutiwa kwa hayo yanayompata katika udhia na katika mitihani, hufutiwa madhambi yake madogo madogo. Allah subhanahu wa ta'ala humfutia madhambi yake.
Lakini kwa sharti awe atafanya nini? Subra, awe atakuwa na subra. Fihi fadlu sabri ala almasaibi, kuna fadla ya kusubiri juu ya mikasa inayokupata, kuna ajiri kubwa ndani yake. وفيه أهمية احتساب أجر الابتلاء عند الله تعالى. فيه أهمية احتساب أجر الابتلاء عند الله تعالى. Kuna umuhimu wa kutarajia malipo ya mtihani unaokupata kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fihi anna almasaiba tukaffiru as-sayyi'at. Na hapa pia tupata faida kuwa mitihani ni sababu ya mtu kufutiwa madhambi, kila mtihani unaokupata. Na hii ni bishara adhimu, kwa sababu mwanadamu haishi mitihani, mwanadamu haishi mitihani. Kila mtihani unaompata afutiwa madhambi. Hii ni katika neema Allah subhanahu wa ta'ala alizowapa waja wake. Fihi anna kulla ma yusibu almu'mina khairun lahu. Pia hapa tupata faida kwa kila kinachompata mu'min ni khairi kwake yeye. Na tulisoma huko nyuma hadith ajaban li amri almu'min inna amrahu kullahu lahu khair. Kwa kila kinachompata mu'min kuna khairi ndani yake. Fihi anna kulla ma yusibu almu'min khairun lahu. Hizi ni baadhi ya fawaid zinazopatikana katika hadithi hii. Hadithi inayofuata, وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال دخلت على النبي صلى الله عليه وسلم وهو يوعك. Ibn Mas'ud رضي الله عنه sema nilimzuru Mtume صلى الله عليه وسلم, kaingia kwake wakati alipokuwa aumwa, ana homa, aumwa, alayhi salatu wassalam. Faqultu ya Rasul Allah innaka tu'aku wa'kan shadidan. Ibn Mas'ud alipofika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema nikamwambia, ewe Mtume wa Allah, ya Rasulullah, hakika wewe una homa kali sana, ukiumwa waumwa sana kuliko mtu wa kawaida. Yani bimaana ikikupata wewe homa, Mtume sallallahu alaihi wasallam inayokupata wewe yampata yeye mara mbili. Ule uzito wa homa unaompata Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mara mbili ya mtu wa kawaida. Qala ajal, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia ndiyo. Inni u'aku kama yu'aku rajulani minkum. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia mimi huumwa kwa maumivu yaliyo sawa na watu wawili miongoni mwenu. Nikiumwa mimi naumwa kama wanavyoumwa watu wawili, yani yopata double yale maumivu. Alayhi salatu wassalam. Qultu, nikasema dhalika anna laka ajraini, hiyo ni kwa kuwa una ujira mara mbili, yani bimaana wewe walipwa mara mbili ya vile tunavyolipwa sisi. Qala ajal, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia ndiyo, ni hivyo, sababu daraja yake iko juu zaidi, alipwa zaidi ya mtu wa kawaida. Dhalika kadhalika, ajal dhalika kadhalika, ni kama ulivyosema, ni hivyo. Ma min muslimin yusibuhu adha, na hakuna muislamu yoyote atakayepatwa na udhia, shaukatun fama fawqaha, udhia kwa kuingiwa na mwiba na zaidi ya hayo, bimaana zaidi ya kudungwa na mwiba, illa kaffara Allahu biha sayiatihi, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala humfutia madhambi yake. Wa huttat anhu dhunubuhu kama tahuttu ash-shajaratu waraqaha, na kadhalika madhambi yake hufutiwa kama majani yanavyopuputika na kuanguka kutoka katika mti, hivyo hivyo. Muttafaqun alayhi. Walwa'ku makhthu al-humma, qila al-humma, homa yenyewe ndio wak.
Katika faida za hadithi hii, ma yustafad min hadith shiddatu ma asaba an-nabiy sallallahu alayhi wasallam min anwa'i al-bala, shiddatu ma asaba an-nabiy sallallahu alayhi wasallam min anwa'i al-bala, shida kubwa iliyompata Mtume sallallahu alayhi wasallam katika aina mbalimbali za mitihani. Na sote tufahamu kuwa ashaddu an-nas bala al-anbiya, watu wanaopata mabalaa zaidi, mitihani zaidi ni mitume. Mitume wa Allah ndio huonjwa zaidi. Thumma al-amthal fal-amthal, kisha kila mja anapojifananisha zaidi na mtume wa Allah ndipo anapopata zaidi mitihani. Mitihani mikubwa, mtihani baada ya mtihani. Na hiyo haimaanishi kuwa mja yule achukiwa mbele ya Allah, la la, bali tutasoma hadithi wa inna Allah idha ahabba qauman ibtalahum, Allah akiwapenda waja wake huwaonja na mtihani. Wanapopatwa na mtihani ni kwa Allah kutakia kheri. Fikiria hivyo, itakutuliza moyo wako. Fihi anna al-ajra ala qadri al-mashaqqa. Kadhalika katika faida tunazozipata ni kuwa ajri yako ni kwa kadri ya mashaka unayoyapata. Kila mtihani ukiwa mkubwa, inna 'idhama aljazai ma'a 'idhami albala, ajri kubwa hupatikana kwa mtihani uwe mkubwa. Kila mtihani ukiwa mkubwa na ajri yazidi kuwa kubwa. Kadhalika anna almasaiba anna alamrad afwan walmasaib التي تصيب المؤمن مطهرة له من الذنوب, kuwa masaibu na mitihani inayompata mu'min humtahirisha na kumsafisha mu'min kutokamana na madhambi. أن الأمراض والمصائب التي تصيب المؤمن مطهرة له من الذنوب, msafisha mu'min kutokamana na madhambi. Hadithi inayofuata قال وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من يرد الله به خيرا يصب منه، رواه البخاري. من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين، من يرد الله به خيرا يصب منه, yoyote ambaye Allah anamtakia khairi basi hupewa mitihani. Yule ambaye Allah humtakia khairi hupewa mtihani sana. Kwa kila mtihani ikiwepo, basi na huyo jue kuwa Allah amtakia khairi. Fihi anna kulla ma yusibu almu'min khairun lahu, kadhalika faida, kila kinachompata mu'min ni khairi kwake, ni faida moja yatosha. وعن أنس رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يتمنين أحدكم الموت لضر أصابه. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema asitamani mmoja wenu mauti kwa sababu ya madhara yaliyomsibu na kumpata. La yatamannayanna ahadukum almauta lidhurrin asabahu fa in kana la budda fa'ilan, ikiwa hapana budi kutamani mauti basi aseme maneno yafuatayo. Faliyaqul, na aseme Allahumma ahyini ma kanat alhayatu khayran li, ewe Mola wangu nipatie uhai ikiwa una kheri na mimi. Bimaana ikiwa kuwa kwangu hai ni kheri, basi nipe uhai, nipe umri. Watawaffani idha kanat alwafatu khayran li, na unifishe ikiwa kufa ni bora kwangu, ikiwa kuondoka duniani ni bora kwangu, basi nifishe ya Allah. Sidhani kama kuna mtu sasa hivi omba dua kama hii. Sikia, si ikawa si kheri na mimi kafa tu. Subhanallah, tupenda dunia kweli kweli. Subhanallah.
Hata akapatwa na fitna aina gani, hataki kusikia kitu cha mauti. Ila na wako wale ambao hawana imani, wale ambao hujiua wale, na wale usijione wajiua bure, ajiua afikiria akifa ndio matatizo yake yataisha, ndio maana ajiua. Kumbe ajua ndio yuanza ndio yuanza mwanzo, ndio yuanza zile dhiki, kwa sababu kile kitendo anachokifanya ni dhambi katika madhambi makubwa, ataadhibiwa kwa kile kitendo. Sasa ikiwa kutamani mauti haifai, je, kujiua itafaa? Kutamani mauti kwa sababu ya madhara yaliyompata mja haifai. Kuna mtu kusema natamani nife bwana, haifai. Kefi yule ambaye wajiua, ajitupa kwenye nyumba mpaka chini, afile mbali. Afu kuna wengine hufi sasa, siku yako hujaandikiwa, waruka pita gari chini pale, wadunda kwenye gari, mvuntika miguu mikono, kisha alikuwa nafa, mbona sikufa? Ndio wabaki sasa wateseka kweli kweli. Kuna mmoja anakwenda hivi, aruka pale town, chini, miguu ikavunjika miwili na mikono, kitio hospitali. Sasa kufa hukufa na dhiki nzidi sasa, maana mikono kuvundika na miguu kuvunjika, utajipanga, sio jifanya mjuaji. Ndio mitihani ya kuzidia sasa. Wallahu almusta'an. Kwa nini lakini ule udhaifu wa imani wamfikishia mtu kufikia namna hiyo? Sallallahu alaihi wasallam. Wallahi, kuwa na tauhid na kuiamini qadar ni neema kubwa sana. Alhamdulillah ala ni'mati alislam was-sunnah, tena wal aql as-salim. Allah akakujalia katika watu wa tauhid. Kweli waweza kupatwa na msiba mzito, lakini ukawa na nini? Na subra. Sababu wajua kinachokupata hakikuwa ni chenye kukukosa, kilichokukukosa hakikuwa ni chenye kukupata, wasubiri. Faida ya kwanza, annahyu an tamanni almaut lidhurrin asabahu min maradhin au faqrin au nahwi dhalika. Annahyu an tamanni almaut, makatazo ya mtu kutamani mauti, lidhurrin asabahu, kwa sababu ya madhara yaliyompata, min maradhin, katika maradhi, au faqrin au maskini au nahwi dhalik, au mfano wa haya. Mtihani mingi. Walakin yasalu Allah as-salama, daima mja asiombe mitihani, amuombe Allah amsalimishe. Walakin yasalu Allah as-salama. Fihi irshadu al-mu'min ila ar-ridha biqada'i Allah wa qadarihi. Hapa mnakuongozwa mu'min katika kuridhia qadari ya Allah, kuridhia kile alichokadiriwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa an yufawwidha amrahu ila Allah, na aegemeze mambo yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah atamchagulia kile kilichokuwa na khairi na yeye. Na basi, Allahumma ahyini idha kanat alhayatu khayran li wa tawaffani idha kanat alwafatu khayran li. Mambo yake amwegemeze nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Fihi annahu yanbaghi lilinsan idha da'a li shakhsin bitul al-umr an yuqayyida hadha ad-du'a. Fihi annahu yanbaghi lilinsan, pia tupata faida kuwa yampasa mtu idha daa li shakhsin bitul al-umr, anapomwombea ndugu yake au mtu yoyote umri mrefu, an yuqayyida hadha ad-du'a, awe ile dua ataifunga. Si kumwambia mtu Allah akupe umri mrefu, basi wana umri mrefu tu, yeye mwovu nini, endelea tu kuwa na umri mrefu, la. Kwa hivyo anapomwombea dua hii aseme atala Allahu umraka ala at-ta'a mathalan, atala Allahu umraka ala at-ta'a, Allah akupe umri mrefu katika nini? Katika taa. Sababu itakuwa kule kuwa na umri mrefu kwake nini? Ni khairi kwake katika taa. Hatta yakuna fi tuli baqaihi khair, mpaka katika kule kubakia kwake ni khairi. Fihi dalilun ala jawazi an yashtarita al-abdu ala Allah fi ad-du'a. Fihi dalilun ala jawazi an yashtarita al-abdu ala Allah azza wa jalla fi ad-du'a. Kuna dalili ya kuwa yajuzu kwa mja Kumwekea sharti Mola wake katika dua, ikiwa ni kheri basi nipe hii, ikiwa ni shari basi nipe hii. Hiyo kaika sharti pale, ikiwa ni kheri basi nipe umri mrefu, ikiwa si kheri kwangu basi niondoe. Fihi dalilun ala jawazi an yashtarita al-abdu ala Allah azza wa jalla fi ad-du'a, tuweza kuweka sharti katika dua. Kirizo ni hadithi nne kama sikukosea. Naam, nne zatosha. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.